Punde tu ajali ilipotokea, majeruhi akaapa kwamba katika maisha yake yote yaliyobaki kamwe hatokuja kupanda gari mpaka anaingia kaburini. Hicho ndio kilikuwa kiapo chake, akiapa kwa uchungu. Maskini ya Mungu, cha ajabu safari tu ya kuwaishwa hospitali ilibidi apelekwe kwa gari, na angekataa vipi ikiwa hakukuwa na usafiri mwingine wowote kwenye eneo la tukio? Majeruhi usiape, usilaani wakunga na uzazi ungalipo. Majeruhi bakiza maneno, ukiwahi kuyatoa kuna siku ulimwengu utakumezesha. Majeruhi usiape, utakuja kujifedhehesha. Sasa angalia, bora hata hilo gari la kwanza alipata wasaa kulichagua. Lile lilompeleka hospitali lilikuwa ni bovu kuliko hata lililopata ajali. Majeruhi, acha viapo, mshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba umetoka salama, ila haya mambo ya kuwapiapia haya unajidanganya. Kuna wenzako walipona wakarudi tena safarini wakafa tena kwa ajali, na kuna wengine walipona wakarudi tena safarini na hawakupata tena ajali na tena bado ni wasafiri. Ila wanachofanya ni kumwomba Mungu awajalie safari njema ya Rabi salama, dunia masilesile wasijebeba wakazama. Majeruhi, hukujua dunia kizunguzungu. Katika giza la uchungu ukimlilia Mungu unaweza kuona nyota za matumaini. Kumbuka kila mwisho ni mwanzo mpya. Elewa, ajali sio kilema, hata ua lililokatika bado hupendeza. Pengine umeumia sababu ulikurupuka, ukajiona mfalme, kisa uliwekwa mbele kwenye kiti, ukafumba jicho la tatu, usisikize ndugu wala marafiki. Kumbe wenzako walishajua mbali hamfiki, sababu wahenga walisema afiriti afichiki. Tatizo lako majeruhi, ulijenga nyumba ya makaratasi. Ungemlisha nini ndovu ilhali alikushinda japo tu farasi? Laiti nyoka angeamua kuficha sumu yake, kuna watu wangemtumia kama kamba. Kuna muda mtu unatakiwa kuwa mkorofi tena katili kidogo. Wema wakati mwingine unaharibu mapenzi. Majeruhi, hukujua mzoea udalali duka haliwezi, na kichwa chako cha barafu yakakufanya ukajisahau ukatembea juani. Eti cha kuokota si cha kuiba, kumbe hukujua cha mfalme kina miba. Na vile ulifika hukutaka kumkarahisha. Hakika mwache yule mwali ale wali wake wingi wake, waache wale wali wale wali wao. Ukamwamini mbwa koko kisa anabweka bila kujua kuwa sifa ya mbwa koko mkali kwao. Nakupa pole majeruhi, maisha ndiyo yapo hivyo. Hujui kuwa chui anayekula ndama wako anakuzidi roho mbaya. Huna cha kufanya zaidi ya kuugulia tu maumivu. Ng'ombe atoaye maziwa si ndo kipenzi cha mfugaji? Inakuwaje unauziwa na unanunua bila kujaji? Majeruhi, hukujua ng'ombe wa maziwa wa mtaa unaoishi hafai kumnunua, sababu akikutana na aliyekuuzia hashindwi kumkamua. Majeruhi, ukategemea imani bila ya ufahamu kwamba siku zote unawaona waaminifu mara nyingi ndio waharibifu. Majeruhi, mwenye tumbo ana tumbo tu hata afunge mkaja. Hizi ni salamu za pole kwako majeruhi, majeruhi wa ajali, ajali ya huba. Sio mpaka kupona hivyo hivyo majeruhi, unaweza kuendelea na safari, ila kaa ukijua kuwa changamoto kubwa kuliko zote kwenye hii safari ni hivi: wapenzi wapo, ila mapenzi ndo hayapo. Pole majeruhi,